Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Mambo yanasemaje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mchezo uliopita mmebanwa mbavu na mtani, lakini leo mnaonekana kama hasira kama zote. Chris Mushimba Muga goli mbili za mapema.
Kwa sababu ahadi nani kwanza tuchukue ubingwa. Kwa hiyo hadi hapa sisi ubingwa tayari tushauchukua. Yaani tushausogelea. Ina maana bado kukabidhiwa tu, kwa sababu mimi sidhani kama mtani anaweza kumpiga mtu goli 30. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ina maana sisi ubingwa hadi sasa hivi kwa wanasimba wote, kama mfano, kwa sababu tunakwenda kuinua makwapa. Kama makwapa yetu hatujanyoa wengine, ili tusiwakwaze wengine, tunyoe, tuwaache ndugu zetu wabaki na makwapa yao wamejaa na nywele makwapani, kwa sababu si unajua watu wa alama, kimvumvu kitakuwa kimeshamili kwenye makwapa yao. Sie tunaniu kwa sababu tukainue ili mradi tusiwakwaze wengine. Hii mechi sie tulishaimaliza, tuliowekea sasa hivi tunatakiwa kwenda kuinua makwapa tena Kigoma. Kwa hiyo ina maana sisi hapa tulishajeruhiwa, tunaenda Kigoma kufanya mauaji ya kimbali. Na kwa nini tunaenda huko kufanya mauaji ya kimbali? Umeona? Tukisikiliza maneno yao wao kwanza, baadhi ya maneno ya wachambuzi wanasema kwamba Yanga wamemfunga Simba misimu mitatu. Hii sio sahihi. Simba tumecheza mechi tarehe 29 mwezi wa 4. Erasto Nyoni kawafunga 2018. Simba tukacheza tena mechi ya dabi tarehe 16 mwezi wa pili nani Umedi Kagere katetema hapa. Ina maana hiyo mechi hizo zote tumewafunga. Kwa hiyo tunachukua ubingwa, wao wanatufunga. Hapana. Nyuma wao ndio walikuwa wakati wao wanachukua ubingwa misimu mitatu mfululizo. Shiza Kichuya alikuwa anawaadhibu, mwishowe wakasema nyie furaha yenu kumfunga Yanga lakini ubingwa hamtaki. Sasa hivi wao sasa wamekuwa kwenye nafasi ile kwamba sisi Simba tutamfunga, wacha achukue ubingwa tutamfunga. Huu ni utoto. Kwa hiyo sisi tunakwenda Kigoma, tunajua fika kwamba rais wetu Samia Suluhu Hassan hajapata zawadi kwa sababu na muda wake ni mdogo, lakini tunajua sisi kama wao wanatufunga akiwa rais uwanjani kwa mechi hizi mbili, sisi tunakubali. Lakini sisi na sisi tunasema kwamba sisi kila rais lazima tumpe zawadi ya magoli mengi. Tukiangalia kwenye hesabu zetu tunakuja kwamba Nyerere alipokea goli 6, tukaja Mwinyi alipokea goli 4, tukaja Mkapa alipokea goli 4, akaja Kikwete akapokea goli 5, kaja Magufuli akapata mwishoni 5. Sasa muda sasa wa kupata Mama Samia Suluhu, kwa sababu Kigoma hatokuwepo na wao wanasema ushindi wao lazima rais waje wapate ushindi, tunaenda kumchukulia kule zawadi yake na kumletea huku. Hii ndio Simba. Kwa hiyo tuna plani hiyo ya kwenda Kigoma kuchukua lile kombe.
Okay, mara baada ya mchezo kuisha, star wa mchezo alikuwa Mzee Mpili, na amesema kabisa mabomu ya nyuklia ameshaachia kuelekea Kigoma, na amesema kama msipoangalia mtapasuka, mtapasuka fainali, mtapasuka ngao hisani. Wewe unahisi Mlipili anawatingisha vipi nyie Simba?
Mzee Mpili hana chochote. Hii imekuwa kama kunguru kumnyea binadamu tu. Mavi anapea, inaweza ukawa uko pembeni yakakudondokea. Ndio ilivyokuwa. Sio kwamba kila siku iwe hivyo hivyo, kama kila siku ndio Ijumaa iwe Ijumaa siku ya biriani. Hapana. Huyo huyo Mzee Mpili. Je, tunajiuliza sisi na mimi nakuulizeni nyinyi, je, ubingwa hawataki? Kwa nini Mzee Mpili asifanye kwamba Simba afungwe mechi zote 4 alafu yeye ashinde mechi 2 achukue ubingwa? Ionekane bingwa zaidi. Mo alipotea ilitangazwa bilioni 1. Umeona, ilipotangazwa bilioni 1 na baba yake akutokea huyo kusema namjua alipo. Umeona? Kwa hiyo umeona, hayo ni maneno tu. Mzee Mpili anaenda kule atakufa. Atakufa Mzee Mpili.
Yanga atoke finali
bila wasiwasi. Hii tulikuwa hatuna cha kupoteza, lakini kule sasa tunalihitaji lile kombe. Yeye tumemwachia kile kile kikombe chake cha kahawa. Umeona, hata ukiinua mikono haiinuki sana, inamwishia mwisho mabegani kwenye mashavu kile, lakini hiki cha ligi kile cha FA ni vyetu. Kumbuka nyuma kidonda chake kilikuwa, yani unaweza kusema kidonda ndugu. Tulimtia 4 hapa kwenye FA ambayo alijinasibu kwamba yeye anachukua FA.
Wao wengi wamezoea nyinyi ukiona kina wa kimataifa hawatoizoea ile pichi, kwa hiyo watashinda kiurahisi.
Hicho anachosema ndio sie tunasemaga kwamba wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua. Huko huko mikoani Utopolo ndio anapocheza mpira, yani akicheza mechi 8, mechi 6 ball position anaongozwa yeye, aidha ana draw au anapigwa. Mechi alizofanya vibaya nyingi ziko huko huko mikoani. Ina maana kwamba kiwanja gani anakiweza yeye. Kwa hiyo huko anachokiweza Simba hii, sisi viwanja toka aje Gomez, viwanja vya mikoani vyote tumefanya vizuri. Sasa sijui anasema mchezaji gani akiwezi kiwanja cha mikoani.
Okay, mimi nikushukuru mwanangu.
Asante sana.